Tumejipanga vizuri, hatulali usiku kucha, tunapatikana na lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila yeyote anayefanya biashara ya dawa za kulevya, haimaanishi tu kwa maana ya dawa zinazotoka nje, lakini pia tunaongelea habari za dawa zinazopatikana hapa nchini. Dawa zinazotusumbua hapa nchini, bangi pamoja na mirungi. Hizo ndizo dawa hasa zinazotusumbua, na ninyi Watanzania ni mashuhuda. Tumeweza kufanya operation nyingi sana za kuteketeza bangi na mashamba yake, na watuhumiwa wengi tumekwisha wakamata. Na sio swala tu la kupambana, lakini pia kutoa elimu kwa Watanzania mashuleni, vyuoni, kwenye makongamano na jumuiya zote ambazo tunaona tunaweza tukatoa elimu. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata uelewa wa kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya. Na zaidi muelewe kwamba dawa yoyote inayoitwa dawa ya kulevya inaathiri ubongo, inaathiri akili. Sasa ndio maana wakati mwingine unaweza ukamuona mtu kama mwenda wazimu, kumbe pengine ametumia dawa za. Na mimi ni imani yangu kwamba tukiendelea kupata ushirikiano mzuri tunaopata kutoka kwa Watanzania wote, ni dhahiri kwamba kila mmoja sasa akiendelea kuchukia dawa za kulevya, ni imani yangu mimi kama mtendaji mkuu ndani ya mamlaka hii, vita tutaikamilisha ndani ya kipindi kifupi. Na ieleweke wazi kwamba dawa ambazo zinatoka nje ya nchi ni kama nilivyoeleza ya mwanzo kwamba tunayo heroin, methamphetamine, cocaine. Hizo ndizo dawa hasa kuu zinazotusumbua kutoka nje. Sasa ukitizama hata kile kilo 859 tulizozikamata mwaka jana, hiyo ilikuwa ni aina mbili tu za dawa. Ilikuwa ni heroin na methamphetamine. Na ndio katika kipindi cha mwaka jana tumeweza kukamata kilo 355, kiasi kikubwa sana cha dawa ya mpya aina ya methamphetamine haijawahi kukamatwa tangu nchi yetu imekuwa huru.